Mtazamaji wa Jimbi TV, hatimaye ndugu wa marehemu Frank Sanga wamekubali kuzika mwili wa kijana huyu ambapo inadaiwa alipigwa risasi na kupoteza maisha na polisi wa doria hapa hapa jijini Dodoma. Jimbi TV tuko hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa, na tumepata wasaa kuzungumza na ndugu wa familia hii, lakini pia na waombolezaji kwa ujumla wake.
Swale Isa Ngorombwe. Marehemu Frenki ni shemeji yangu, nimeoa dada yake, mtoto wa baba yake mkubwa. Marehemu Frenki alikuwa ni mwananchi tu wa kawaida, ni kijana ambaye anaishi vizuri katika ardhi hii, lakini kikubwa zaidi kifo chake ndio kidogo kimetutatanisha, ni kifo cha ghafla mno. Frenki alikuwa anategemewa na familia kama mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yao, na Frenki ana familia yake, lakini kikubwa tumekubali tukio, tumekubali na Frenki tunajiandaa kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, isipokuwa tunachoweka kama angalizo, tuna imani na jeshi la polisi, tuna imani na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa angalizo letu, haki itendeke ya Frenki, haki yake itendeke. Kifo chake kimetuhuzunisha sana, lakini kwa sababu Frenki hayupo, wanaosimamia haki wapo, basi haki yake apewe, wasionekane wanaobaki waliokisababisha kile kifo waonekane wana haki kumshinda Frenki.
Mimi kwa jina naitwa Eva Shedrack Mazengo. Kwa kweli huu msiba umetugusa sana, hususani sisi wa mama. Tukiangalia huyu mama ni mlemavu, huyu mkaka, yani huyu kijana marehemu ndo alikuwa yani tegemeo la familia, watoto wadogo zake, wazazi. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie kwa makini sana hili tatizo. Na cha pili, tunaomba wasaidie watoto wa marehemu wasome ili baadaye waje wamkomboe mzazi wao.
Mimi naitwa Nyemo Sanga, ni ndugu wa marehemu. Kwa kweli msiba huu tumepokea kwa masikitiko sana, kama familia imetuma sana, kwa sababu marehemu hakuumwa. Marehemu amepigwa risasi, kwa hiyo ni kifo cha ghafla sana. Kwa kama familia imetuma sana, na siku ya leo tumekuja kumstiri marehemu, na baada ya kumstiri sasa tunaamini kwamba haki itatendeka kwa waliofanya tukio hili, itatendeka, lakini pia kwa walioachwa, kwa sababu kuna watoto, kuna mke. Kupitia haki ya marehemu, basi tunatarajia kwamba hata ndugu waliobaki, watoto hususan na mke, watapata haki yao.
Ninaitwa ni Jennifer Athanasi William. Katika huu msiba kwa kwetu umetugusa pakubwa sana. Kama tu serikali tunaomba, yani familia kama itawezekana tu waisaidie kwa kweli. Tunaona tena mazingira jinsi yalivyo, kama mama hivi mnavyomuona, hata hii familia ya huyu marehemu waiangalie kwa karibu.
Kwa majina naitwa Majuto Patrick Jacobo, ni mkazi wa hapa Mgomwa. Nashukuru sana kwa jambo limekwenda au limekwenda kutendeka hapa, ni juu ya marehemu. Watu tumekuja tumejaa hapa kwa ajili ya kusindikiza marehemu aliyotokea tarehe 19 mwezi huu wa 7. Namshukuru kwa kweli jambo linakwenda kufanyika. Tumeenda mochwari, tumechukua mwili wa marehemu, pia tumekubaliana tuna wao watu wa kule mochwari kwamba twende tukamzike au rafiki yetu ndugu yetu Frank Sanga. Tumefanya hivyo kwa sababu moja, ili tusicheleweshe sana hii maiti, maana imekaa kuanzia tarehe 19 mpaka siku hii ya leo, maana tuizike ili mambo mengine yaweze kuendelea. Wamekubaliana pande zote mbili tuweze kuizika kwanza, baadaye Tukishazika basi tutatana kama ndugu tuweze kwenda mahakamani kwenda kuelezea jinsi ilivyokuwa. Tunaomba sana kama serikali ya kupitia Jamhuri ya Muungano wa Samia Suluhu ambaye ndio anatuongoza katika siku zetu za maisha yetu, pamoja na jeshi la polisi. Kweli tuna imani nao, tutakaa tutakubaliana katika mambo yote na maendelezo yote ya kufanya nini, ya kujua haki ya marehemu.
Kwa majina naitwa Janet Simon, ni mkazi wa kijiji cha Matumbulu, mtaa wa Kuseka. Marehemu kwa ninavyomfahamu, kwa kweli nashindwa namna ya kuongea, ila alikuwa ni kijana ambaye ni kijana, ni mtu wa watu, ambaye kijana ni mdogo, amekatishwa ndoto zake, lakini yote kwa yote nakwambia mshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunashukuru, tunaamini serikali yetu inatupenda, ninaamini pia hata haki kwa ajili ya familia itatendeka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mimi naitwa Anthony James Mapunda. Naishi Mtera. Kwa kweli hili tukio limetusikitisha kama Watanzania wote kwa ujumla. Sina mengi ya kuongea, lakini naomba jeshi la polisi kwa tukio hili wasilifumbie macho kwa maamuzi ya mtu mmoja mmoja au kiongozi moja moja au afande moja moja, washughulike nayo.
Kwa majina naitwa Daniel John Sanga, kaka mkubwa wa hii familia ambaye tumepatwa na msiba wa kijana wetu Frank Sanga Simon Matias. Nasikitika sana kwa tukio hili ambalo limetokea. Ninachokiambia serikali, ninaomba kutokana na hili swala lilotokea, basi waweze kuangalia haki ya marehemu, manake ameacha watoto, ameacha mamake mlemavu, baba yake pia ni mzee.
Mtazamaji wa Jimbi TV, tupo katika eneo hili la Matumbulu jijini Dodoma kwa ajili ya kupumzisha mwili wa Frank Sanga ambaye kapatwa na umauti siku ya tarehe 19 akiwa amepigwa risasi na polisi wa doria katika eneo hili. Jimbi TV tulikuwa hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, na waombolezaji wanatoka kanisani kwa ajili ya kuja kupumzisha mwili huu. Jina langu ni Azat International Sound, sauti ya kimataifa. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kufahamisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Kukutana matukio makubwa mazito namna hii, huwa unayapokea vipi?